Toka umepewa hilo simu kubwa. Na umshukuru alioamulia kesi yake vizuri.
Tulia kuonyesha mambo bwana. Wewe mzee Jongo. Wakini madraft pataka nije nimfunge mtu hapo super. Nakuja ndo nanishamaliza kula tayari. Haya. Mke wangu baadaye kidogo.
We kaka, huendi kokote. Hivi wewe mjumbe gani kila siku kuna njia? Leo Jumapili usokaa kutulia kitu gani?
Sasa mimi mke wangu nikisema nikae hapo tunafanya nini? Tunafanya nini?
Afu ukute wewe ameshakutumia picha umo wewe piskali wewe.
Kina hivi. Ngeko na wivu naona bahati. Yaani usingestuke issue. Ingekula mkula kwako. Ila basi bwana ndio. Bwana mama, nikisema nikae hapa bwana tutakuwa tunaongea masuala ya watoto hapa, masuala ya kuzaa. Bora nipe nikacheza na wenzangu nipoteze mawazo.
Leo Jumapili kaa hapa nyumbani upumzike.
Ah, kaa.
Hapo hujanipa habari. Hamna kesi mpya.
Kesi. Kesi leo sijapata ila kuna kesho na siku kinanuka kitu. Kesho, kesho.
Mjumbe. Sasa hizi. Mama mjumbe. Habari yako?
Salama.
Hivi watu wa mtaa huu wanataka kunitafutia kitu gani? Wanataka kuona sura yangu ya ndani eh?
Ah, baba, wanakutafuta mtaa huu. Watu mtaa huu wanakutafuta kabisa, kabisa.
Basi mjumbe, nani mama mjumbe, samahani. Naomba kidogo mheshimiwa hapa tuzungumze pembeni, maana kila mambo kidogo ya kiume.
Haya, hapo ndo umesema. Kabisa kabisa, twende tukaongee.
Wewe rudi hapa. Kaka, unajisumbua. Huyu mwenzako friji lake haligandishi. Ili friji hata liwe jipya, umeme wa 10,000, wa 1,000 haligandishi. Unamnyanyua hapa, mnaenda kuongea pale, kimaliza maongezi yote anakuja kuniambia kama alivyo.
Mjumbe, kweli?
Ah, kweli baba. Sema kweli mpenzi wa Mungu bwana. Baba, mimi friji yangu bovu. Yaani mimi kwa kitu moyoni hapa nikaibia kumwambia mke wangu. Ah, haiwezekani. Yaani kila kitu lazima nimwambie. Hata nikienda uani nikitoa vitu vyangu na baba nimetoa mambo matatu, manne namwambia ongea tu hapa hapa. Sababu hamna kigeni bwana.
Sasa sijui nianzie wapi.
Yaani we anzia hapo pote unapokumbuka. Hapo hapo tu kwa kifupi.
Unajua mimi mjumbe, nadhani unajua kabisa mimi bwana nimetoka kuoa hivi karibuni. Na mimi ndoa yangu hata miezi 6 haina, nikaamua niseme wanawake wa siku hizi wa mjini hawafai. Kinaweza kuwa Tanga.
Baba, shida sio Tanga. Shida sio kijijini. Shida unaenda pisi kali. Ah, bana, wewe uko mzuri bwana wewe. Yaani mwenyewe sikufichi Ah.
We! Alafu wewe. Yaani unamsifia mwanamke mbele yangu kabisa hapo unamsifia. Hivi unajua tutagombana wewe sasa hivi?
Basi mama.
Yaani tutapigana atageuka kwa mjumbe huyu. We haya.
Basi mama.
Fanya mindevu yake.
Kwa natania tu bwana.
Oho!
Ndio huyu nimekwambia mke wake anapigwa, ndio huyu.
Ah?
Ndio huyu kijana mke wake anapigwa.
Ha?
Ndio huyu.
Maskini.
Huyu boya.
Mjumbe, sasa mjumbe, wewe umejuaje?
Nimejuaje? Mwadisie mke wangu. Kwa macho yangu mwenyewe.
Hadi mama mjumbe naye anajua.
Kagabao. Yaani hapa sijui hapa sisimizi tu. Sijui mtau kama wewe mke wako unanjunjiwa sisimizi.
Sasa mimi friji yangu inagandisha tena yangu.
Kidogo fadhali.
Afadhali.
Lakini usiwaambie wenzio uje vikoba waambie stories mwadisia vikoba sio.
Kwa hiyo ina maana mtaa mzima wanafahamu?
Sio mtaa mzima baba. Mpaka sisimizi wanajua taarifa zako kwamba mke wako yuko na jamaa mmoja madevu, si madevu meupe.
Mume wangu huyu tatizo lake moja tu. Mwenzake anakula dona, yeye anakula sembe. Tena anakula sembe laini badala ya dona iliyokomaa.
Ah, kivumbi leo.
Ehe, mwenzake anakula nyama na mifupa. Huyu yeye anakula utumbo, utumbo una mfupa.
Ah, huyu hamna mfupa.
Sasa anashindwa kula dagaa, apate madini chuma, yeye ameng'ang'ana tu. Eh.
Mwise mke wangu. Masaa 7, masaa 8.
Oh.
Achapuki huyu.
Au nani nimchukulie mkorogo kwa manani yule nimsaidie. Unajua kijana, tatizo lako wewe hautengenezi ndevu, uchongi ndevu.
Ndio.
Yeye hapaki paki rangi, ana rangi huyu.
Kabisa.
Akitembea adundiki.
Kabisa.
Sasa sikia anategemea nini?
Uone mimi mwenzio.
Eh, ndevu hizo hapo.
Muulize.
Hapo huyo.
Nitaka pesa yangu.
Ah, weka popote tu hata mfukoni kwa muda. Au mwazime kocha kwa ahifadhie sura yake.
Ni mazia.